Furaha duniani, atuongoza kwa neema na anatushibisha. Tazama, yuko pamoja nasi, neema haitaisha kamwe. Haleluya, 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 amina. Ni vema kumpenda Mungu aliyetukomboa. Vizuri, vizuri kuwa mtu wake, sitapotea kamwe. Furaha yetu itabakia ikiwa vyote vingetoweka. Haleluya, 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 amina. Ikiwa giza mara nyingi na jua likifichwa, na tukijaribiwa huko, twajua ni kwa Mungu. Mbinguni hatutaona kamwe huzuni wala machozi tena. Haleluya, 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 amina. Na tusisumbukie tena chakula wala nyumba, maana vyote twavipata kwa neema yake Mungu. Njiani yote atuongoza, aichukua mizigo yetu. Haleluya, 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 amina. Ikiwa vema huku chini kutegemea Yesu, furaha gani huko chini kuona uso wake. Tutaiona furaha tele na utukufu hautaisha. Haleluya, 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 amin. Furaha yetu itabakia ikiwa vyote vingetoweka. Haleluya, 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 amin. Mbinguni, mbinguni hatutaona kamwe huzuni wala machozi tena. Haleluya, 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 amin. Mbinguni, mbinguni hatutaona kamwe huzuni wala machozi tena. Haleluya, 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 amina.
Yeah. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe tena.
Amen.
Ya, tunasema asante, tunashukuru Mungu kwa neema ya pekee kuwa mbele zake asubuhi ya leo. Na tunasema karibu kwa wote ambao wamepata neema ya pekee kuja kuwa kanisani mwa Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Na bila kukawia, tutaomba mshirika tupatie nyimbo ya kutuongoza katika kipindi mara moja ya sifa na maabudu.
Amen.
Karibu mara moja.
Amen. Ya, basi tutaenda kuimba nyimbo ya kumsifu Mungu, kisha tutaenda kuimba moja ya maabudu. Yo. Mahali nimepita nimeona mkono wa Baba, na sasa ninasema Yesu ni Ebeneza.
Mahali nimefika
Oh, nimeona mkono wa Baba,
na sasa ninasema wewe ni Ebeneza.
Oh, mahali nimeenda nimeona mkono wa Baba, na sasa ninasema huyo Yesu ni Ebeneza.
Mahali
Nimefika nimeona mkono wa Baba,
Na sasa ninasema wewe ni Ebeneza.
Oh, mahali nimepita nimeona mkono wa Baba, na sasa ninasema huyo Yesu ni Ebeneza.
Mahali
Nimefika nimeona mkono wa Baba,
Na sasa ninasema wewe ni Ebeneza.
Oh, mahali nimefika nimeona mkono wa Baba, na sasa ninasema huyo Yesu ni Ebeneza.
Mahali nimefika nimeona mkono wa Yesu, na sasa ninasema wewe ni Ebeneza.
Oh, mahali nimefika nimeona mkono wa Yesu, na sasa ninasema huyo Yesu ni Ebeneza.
Mahali nimefika nimeona mkono wako, na sasa ninasema wewe ni Ebeneza.
Oh, Yesu
Ni Ebeneza, ni Ebeneza, ni Ebeneza, Yesu ni Ebeneza.
Oh, Yesu,
Ni Ebeneza, ni Ebeneza, ni Ebeneza, Yesu ni Ebeneza.
Oh, Baba,
Ni Ebeneza, ni Ebeneza, ni Ebeneza, ni Ebeneza.
Mahali nimepita nimeona mkono wa Baba, na sasa ninasema huyo Yesu ni Ebeneza.
Mahali nimefika nimeona mkono wako, na sasa ninasema wewe ni Ebeneza.
Mahali nimepita nimeona mkono wa Yesu, na sasa ninasema huyo Yesu ni Ebeneza.
Mahali nimefika nimeona mkono wako, na sasa ninasema wewe ni Ebeneza.
Oh, Yesu,
Ni Ebeneza, ni Ebeneza, ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza.
Oh, Yesu,
Ni Ebeneza, ni Ebeneza, ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza. Ni Ebeneza, ni Ebeneza, ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza.
Oh, Yesu,
Ni Ebeneza, ni Ebeneza, ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza.
Oh, Yesu,
Ni Ebeneza, ni Ebeneza, ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza. Amen. Amen. Amen.
Oh, atawale, atawale, umwambie Yesu atawale.
Atawale, atawale, mwambie Yesu atawale.
Oh, atawale, Yesu atawale, tumuite Yesu atawale ibada hiyo.
Atawale, atawale, mwambie Yesu atawale.
Atawale, Yesu atawale, maishani mwetu Baba, atawale maisha.
Atawale, atawale, mwambie
Mwamba ni Yesu, mwamba. Mwamba ni Yesu, mwamba. Mwamba ni nani? Mwamba
Mwamba ni Yesu ni mwamba.
Oh, mwamba, mwamba,
Mwamba ni Yesu mwamba.
Mwamba ni Yesu, mwamba. Mwamba ni Yesu, mwamba. Mwamba ni nani?
Mwamba ni Yesu mwamba.
Mwamba ni Yesu,
Mwamba ni Yesu mwamba.
Mwamba ni Yesu, mwamba. Mwamba ni Yesu, mwamba. Mwamba ni
Mwamba ni Yesu mwamba.
Oh, mwamba ni Yesu,
Mwamba ni Yesu mwamba.
Msaada wetu,
Mwamba ni Yesu mwamba.
tunakuinua.
Mwamba ni Yesu mwamba.
Mwamba ni
Mwamba ni Yesu mwamba.
Baba, tunakuabudu.
Mwamba ni Yesu mwamba.
Unastahili, unatosha, tunakuabudu Baba.
Mwamba ni Yesu mwamba. Mwamba ni Yesu mwamba.
Hakuna mwingine.
Mwamba ni Yesu mwamba.
Mwamba ni Yesu, mwamba ni nani?
Mwamba ni Yesu mwamba.
Mwamba ni Yesu, mwamba ni Yesu, oh, mwamba ni Yesu.
Mwamba ni Yesu mwamba. Mwamba ni Yesu mwamba.
Tunakuinua
Mwamba ni Yesu mwamba.
pokea heshima.
Mwamba ni Yesu mwamba.
Mwamba ni Yesu, mwamba ni Yesu, mwamba ni Yesu.
Mwamba ni Yesu mwamba. Mwamba ni Yesu mwamba.
Mwamba ni Yesu, mwamba. Haleluya. Mwamba ni Yesu, mwamba. Mwamba ni Yesu.
Mwamba ni Yesu mwamba.
Haleluya. Baba, tunakuinua.
Mwamba ni Yesu mwamba.
Pokea sifa.
Mwamba ni Yesu mwamba.
Sifa ni zako. Tunakuinua Baba.
Mwamba ni Yesu mwamba.
Mwamba ni Yesu.
Mwamba ni Yesu mwamba.
Mwamba ni Yesu. Mwamba ni Yesu.
Mwamba ni Yesu mwamba.
Upokea heshima.
Mwamba ni Yesu mwamba.
Tunakuinua. Tunakuabudu Baba.
Mwamba ni Yesu mwamba.
Hakuna mwingine.
Mwamba ni Yesu mwamba.
Mwamba ni Yesu. Mwamba ni Yesu.
Mwamba ni Yesu mwamba.
Pokea sifa.
Mwamba ni Yesu mwamba.
Mwamba ni Yesu.
Mwamba ni Yesu mwamba.
Mwamba ni nani?
Mwamba ni Yesu mwamba.
Mwamba ni nani? Mwamba ni Yesu.
Mwamba ni Yesu mwamba.
Tunakuabudu Baba, tunakuheshimu Yesu, tunakuinua Baba.
Mwamba ni Yesu mwamba. Mwamba ni Yesu mwamba.
Mwamba ni nani?
Mwamba ni Yesu mwamba.
Mwamba ni Yesu. Pokea heshima.
Mwamba ni Yesu mwamba.
Tunakuinua, hakuna mwingine.
Mwamba ni Yesu mwamba.
Mwamba ni Yesu.
Mwamba ni Yesu mwamba.
Baba, tunakuinua.
Sema karibu sana kwa neno la Mungu.
Amen.
Ya, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tunashukuru Mungu sana kwa kutupatia nafasi hii ambayo ni nafasi nzuri sana ya kuweza kulisikia neno lake, na tunasema asante kwa wote wanaotushiriki katika kutazama, katika kusikia.
Mm. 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 Ndio.
Mungu awabariki nyote. Bwana asifiwe sana.
Oh. Amen.
Kwa hiyo ni muda mzuri ambao tutasikia neno fupi ambalo tutalizungumza kwa jioni ya leo, ambalo tutakwenda kulishwa kwa jioni ya leo.
Mm.
Ningekusii tutakuwa makini kufungua masikio ya kiroho na Akili za ndani ili kuweza kusikia nini ambayo Mungu atatuzungumzia kwa siku ya leo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo siku ya leo tutazungumza, kichwa cha neno ni habari ya kufunguliwa.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Habari ya kufunguliwa. Kwa hiyo tunajua sisi sote mtu ambaye anaweza kafunguliwa anaweza kuwa alikuwa katika hali gani ili apate kufunguliwa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo tunajua kwamba kufunguliwa ni kutoka katika kifungo fulani, kutoka katika gereza au kutoka katika shida fulani na kuwekwa huru. Amen.
Amen.
Kufunguliwa ni kutoka katika kifungo ama kutoka katika gereza ama kutoka katika shida fulani na kuwekwa huru. Tunajua kwamba mtu ambaye yuko na kiu, huyo ndiye mtu anaweza kapewa ama kahitaji kupewa maji na kunywa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na mtu ambaye anaweza kuwa yuko na huzuni anaweza kahitaji aweze kufarijika. Na mtu ambaye amekuwa na njaa, huyo mtu ndiye anahitaji kushibishwa ama kupewa chakula. Na mtu ambaye analia, huyo ndiye mtu anaweza akanyamazishwa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na mtu ambaye alitupiliwa mbali, huyo ndiye anakaribishwa. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Kwa hiyo habari ya leo ni habari ya kufunguliwa kwako, habari ya kufunguliwa kwa kila mmoja. Na tunajua kwamba kila mtu ana vifungo vyake, kila mtu ana gereza lake, kila mtu ana shida yake. Amen.
Amen.
Kwa hiyo katika habari au jambo la kufunguliwa, ni mtu kwanza awe na imani. Ukiwa na imani, kufunguliwa kwako kunaweza ukapatikana. Kwa maana tunaposoma katika Biblia Waebrania 11 inatuambia hivi kwamba imani ni mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kwa lugha nyingine, imani inaleta vitu ambavyo viko mbali kuviweka karibu. Imani inaleta vitu ambavyo vinaonekana ni vigumu na inavileta kwako kuwa vyepesi. Inaleta vitu ambavyo haviwezekani kuvifanya kuwa vinawezekana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo habari ya kufunguliwa, hata tusome katika kitabu cha Isaya 61:1 yake. Kitabu cha Isaya 61 au 61 mstari wake wa kwanza. Tunasoma kama tumepata. Roho ya Bwana Mungu i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta niwahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari ya kufunguliwa kwao. Amen.
Amen.
Biblia inatuambia kwamba hiki ni kitabu cha Nabii Isaya au chuo cha Nabii Isaya ambacho kinasema kwamba roho ya Mungu i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta niwahubiri wanyenyekevu habari njema. Amen.
Amen.
Kuwatangazia mateka uhuru wao, na wale waliofungwa habari ya kufunguliwa kwao. Amen.
Amen.
Na kuwaganga wale ambao wamevunjika moyo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo neno la Mungu liko wazi kwako na kwangu, sema kwamba leo ni siku yako, leo ni siku yetu, leo ni siku ya kila mmoja ambaye yuko katika kifungo fulani kufunguliwa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mwako vifungo vyote vya ndani vinaweza kufunguka. Mafundo zote ambazo zalikufunga wewe, njia zote ambazo zilikuwa za giza, Roho wa Mungu ikikuingia ndani, hizo shida zinakwisha. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna watu walifungwa na kamba mbalimbali ama katika gereza mbalimbali pasipo kujua, na kuna wale walifungwa wakijua, lakini hawana namna ya kujitoa katika vile vifungo ama katika ile shida ama katika lile gereza ambalo wako ndani. Lakini leo ni habari njema kwako ya kwamba ni siku yako ya kufunguliwa, kama vile Biblia inatuambia katika chuo cha nabii Isaya. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Inatuambia kwamba leo ni habari yako ya kufunguliwa kwako. Na wewe ambaye ulivunjika moyo kwa muda mrefu, wewe ambaye ulivunjika moyo kwa miaka hata ukafikia kiwango cha kukata tamaa, habari ya kufunguliwa kwako ama ya kugangwa kwako imefika, ni siku ya leo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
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 Tunaweza tukasoma tena Isaya 58 na sura yake ya mstari wake wa 6 hadi 9. 58 ya Isaya 6:9 au 6:9. Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo. Je, niliyochagua, tafadhali, je, saumu niliyochagua siyo ya namna hii? Kufungua vifungo vya uovu, kuzilegeza kamba za nira na kuacha huru walioonewa, na kwamba mvunje kila nira? Je, sio kuwagawia wenye njaa chakula chako na kuwaleta maskini waliotupwa nje nyumbani kwako? Umwonapo mtu aliye uchi, umuvike nguo, wala usijifiche na mtu mwenye damu moja nawe. Ndipo nuru yako itakapopambazuka kama asubuhi, na afya yako itatokea mara, na haki yako itakutangulia. Utukufu wa Bwana utakufuata nyuma ukulinde. Ndipo utaita na Bwana atakuitika. Utalia naye atasema, mimi hapa. Kama ukiondoa nira isiwepo kati yako, wala kunyosha kidole, wala kunena maovu. Amen.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tunajua kwamba wewe mwenyewe unajijua unafungwa na kamba gani. Kuna wale waliotengwa na jamii zao, lakini tunajua kwamba kuna mtu ambaye licha ulitengwa, yeye anakukaribisha nyumbani kwake, ambaye anaitwa ni Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Kuna watu wanafungwa katika kamba za uasherati. Kuna mtu ana uwezo wa kukufungua katika kamba hizo za uasherati, naye ni Yesu Kristo. Kuna mtu ambaye anafungwa na uchawi. Kuna mtu ambaye ana uwezo wa kuweza kukufungua na kamba hizo, ama kukutoa katika giza hilo, ama kukutoa katika gereza hilo la uchawi, anaitwa ni Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kuna watu wanafungwa na hali ya umbea, hiyo ni jela yako na hiyo ni kamba yako, lakini kuna mtu ataweza kukufungua kutoka katika hali ya umbea. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kuna watu ambao wanafungwa na gereza ama kamba ya mauaji, lakini kuko mtu ambaye ana uwezo, ambaye ni Yesu Kristo, ana uwezo wa kuweza kukufungua katika kamba hiyo ya mauaji. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kufunguliwa. Mtu ambaye anafungwa ndiye ataweza kufunguliwa. Mtu ambaye ana matatizo ndiye anaweza kasaidiwa.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ndugu yangu, baba yangu, mama yangu, kaka yangu, kwa huu muda mfupi ambao tuko nao, lazima ujue ya kwamba unafungwa na kamba gani. Ujue ya kwamba ni gereza gani ambalo linakufunga. Utambue ya kwamba ni vifungo gani ambavyo vinakudhuru. Hata Yesu akija leo usiweze kumuona. Hivyo vifungo utakapovijua uvikabidhi Yesu Kristo, ana uwezo wa kukufungua na kukuweka huru. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa kamba yoyote ile inayokufunga lazima uijue, na utakapoijua kwa uwezo wako, fanya maamuzi ya kumkabidhi Yesu, naye ataweza kukufungua na utakuwa huru. Na siku Yesu atakapokuja kutuchukua au kuchukua kanisa lake, utakuwa tayari kumlaki, kwa sababu ulimkabidhi vifungo vyote aweze kuvifungua na ukawa huru. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Kila mtu ambaye anakuwa mtenda dhambi, kila yeyote anayetenda dhambi, huyo ni mfungwa. Amen.
Amen.
Kila anayetenda dhambi zozote zile, kwa kila aina ya dhambi yoyote ile, huyo ni mfungwa, yupo katika gereza la shetani. Wakati sisi binadamu tulipokuwa katika maovu, wakati tulikosa, tukawa tumehesabiwa kufa, shetani na malaika zake wakawa wamefurahia, wakijua ya kwamba tutahukumiwa ama tutapata kifo cha milele. Lakini kumbe mbinguni Mungu anajitayarisha na anafanya mpango wa kuja kututoa katika hukumu ya milele na kutuleta katika uzima wa milele. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ndio maana akatangulia kupenda ule ulimwengu, na katika kupenda ule ulimwengu akamtoa sasa mwanawe pekee. Alitupenda sisi, akaonesha kitendo cha kumtoa mwanawe pekee, na akasema kwamba atakayemwamini huyu Yesu Kristo ndiye atakayeokolewa, ndiye atakayefunguliwa, ndiye atakayewekwa huru. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yesu alishuka mbinguni, alikuja kwa malengo ya kukuokoa na kukutoa katika giza na vifungo vya shetani. Itakuwa ni aibu na ole ikiwa mtu anaweza kuwa yuko gerezani, na katika kuwa katika gereza pakaja mtu wa kumfungua, milango ikawa wazi, lakini asipate kuona mlango na kutoka ili awe huru. Bwana tuhurumie sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lazima kama kuna mtu alikuja kukuokoa akakutoa katika shida, ukubali kuambatana naye. Yesu alitutoa katika giza. Yesu alikuja kutuokoa, na inatubidi sisi tumwamini, inatubidi sisi tumkubali, inatubidi sisi tumjue, tumtambue, kwa sababu kazi yake aliyoifanya msalabani ilikuwa ni kazi ngumu sana. Angelikuwa wewe na mimi labda hatungevumilia, lakini kwa ujasiri mkubwa wa Mungu, kwa sababu ana upendo mwingi na kwa sababu Yesu alikuwa na nguvu za Mungu, ndio maana alikwenda kuvumilia mateso. Kusudi ni kwamba wewe na mimi tufunguliwe katika vifungo vya shetani. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Siku moja Yesu akawatuma wanafunzi wake, akawaambia kwamba nendeni katika kijiji kinachowakabili, mtamkuta punda na mwana punda amefungwa. Nendeni mkawafungue, mniletee nao. Amen.
Amen.
Kwa sababu gani? Hao wanapunda, huyo mwanapunda na punda walikuwa wamefungwa mahali, walikuwa hawajiwezi, walikuwa wanateswa. Yesu akawatuma hao wanafunzi waende wawafungue. Na wanafunzi walienda, lakini Yesu aliwaambia, na kila yeyote atakayewauliza kuhusu kwa ajili ya hawa, semeni Nao. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo ikiwa Yesu alikuja kufa msalabani kwa ajili yako na mimi, ana haja na wewe, ana haja na mimi, wala si mwingine. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wale wanapunda walikwenda wakafunguliwa, punda akafunguliwa. Na wewe habari ya leo ni kukwambia kwamba leo ni siku yako ya kufunguliwa. Haijalishi unafungwa na kamba gani, haijalishi uko katika gereza gani. Na ninapoongea gereza, ninapoongea vifungo, simaanishi vifungo vya kimwili, ninaongea vifungo vya kiroho. Bwana asifiwe sana, ambavyo vinaitwa ni dhambi.
Amen.
Kwa kila kamba inayokufunga, ikiwa ni ya kuteta, ikiwa ni ya kuiba, ikiwa ni ya uzinifu, ikiwa ni ya mauaji, kila kamba yoyote inayokufunga, leo ni habari njema ya kufunguliwa kwako. Bwana ana haja nawe. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana ana haja nawe. Amen.
Amen.
Bwana Yesu ana haja nawe. Yesu anataka siku moja, anajua kwamba huu mwili tunaouvaa tulitoka mavumbini kama Biblia inavyotuambia, na tutarudi tena mavumbini. Lakini kuna kitu kilitoka mbinguni ambacho ni uhai, na utamrudi kwa nani? Kwa Mungu muumba tena, ikiwa tulikubali kufunguliwa kutoka katika kamba za shetani. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Siku moja Yesu, kama ilivyokuwa mazoea yake, wakati wa Sabato Yesu alikuwa anaenda kiingia kwenye masinagogi, na ikafika siku moja anaingia katika sinagogi, na wakati aliingia katika sinagogi wakamletea kitabu au chuo cha nabii Isaya. Amen.
Amen.
Na hapo Yesu lengo lake ni kwamba Biblia inasema kwamba akatafuta mahali panapoandikwa habari za kufunguliwa kwa mtu, habari za mtu aliye kipofu kuona kwake, habari za mtu aliye mnyonge kuinuliwa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hata tusome kitabu cha Luka Mtakatifu 4:1 tunaruka 14 hadi 20. Kitabu cha Luka Mtakatifu au Injili ya Yesu kama ilivyoandikwa na Luka Mtakatifu. Injili ya Yesu kama ilivyoandikwa na Luka Mtakatifu, sura yake 4, tutasoma mstari wa kwanza tunaruka 14 hadi 20. Tunasoma katika jina la Yesu Kristo. Naye Yesu hali amejaa Roho Mtakatifu alirudi kutoka Yordani, akaongozwa na Roho muda wa siku 40 nyikani. 14. Yesu akarudi kwa nguvu za Roho akaenda Galilaya. Habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando, naye alikuwa akifundisha katika masinagogi yao, akitukuzwa na watu wote. Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake. Akasimama ili asome. Akapewa chuo cha nabii Isaya. Akakifungua chuo, akatafuta mahali palipoandikwa, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema, amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru waliosetwa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Akakifunga chuo, Akamrudishia mtumishi akaketi. Na watu wote waliokuwamo katika sinagogi wakamkazia macho. Amena.
Amen.
Amen.
Biblia inatuambia kwamba Yesu alivyopewa kile kitabu ama chuo cha nabii Isaya, akataka kukisoma. Habari ambayo alitafuta zaidi, alitafuta mahali panapoandikwa Roho wa Bwana Mungu yu juu yangu, kwa sababu amenitia mafuta. Amen. Kuwatangazia maskini habari njema. Ikiwa mtu anatenda dhambi, huyo ni maskini kiroho. Licha uwe na magorofa, licha uwe na mali nyingi, ikiwa uko mtenda dhambi, wewe ni maskini mbele za Mungu. Bwana sifiwe sana.
Amen.
Yesu hakumaanisha umaskini wa kimwili wa pesa. Alimaanisha wale ambao hawamjui Yesu mwenyewe. Bwana sifiwe sana.
Amen.
Nakwambia Yesu alikuja ili kukufungua katika kamba ambazo zinakufunga. Amekuja kukuweka huru wewe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ikiwa wewe una macho ya nyama na ukakosa macho ya rohoni, wewe ni kipofu katika maisha ya kiroho. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Kwa hiyo Yesu alikuja kukufungua. Tangazo ni kwamba na wewe unakubali kufunguliwa. Yesu alikuja kukuokoa. Tangazo lako ni kwamba upokee habari njema ya kukubali wokovu wa Yesu Kristo. Hatuna njia nyingine ya kuweza kutukomboa. Wakati Yesu alimwaga damu yake msalabani, ilikuwa kusudi kwamba wewe na mimi tupate kuokoka. Amen.
Amen.
Kusudi la Yesu Kristo ni kwamba tupate kuokoka. Wale vipofu wapate kuona tena, wale viziwi wapate kusikia tena. Amen. Viwete wapate kusimama na kutembea. Wale waliovunjika moyo wapate kupata dawa, wagangwe. Kwa maana Biblia inatuambia kwamba kilicho kinyonge hakitaingia wala kurithi ufalme wa mbinguni, bali wale ambao ni wazima, waliotii na kuheshimu mamlaka ya Yesu Kristo, waliokubali kufunguliwa katika vifungo, waliokubali kuwekwa huru kwa damu ya Yesu Kristo, waliokubali kuingiwa na nguvu za Mungu ndani mwao, waliokubali kutembea kwa kadri ya maadili za Mungu, waliokubali kutembea kwa kadri ya maagizo ya Mungu, hao ndio wataingia na kurithi ufalme wa mbinguni. Waongo na washerati, wazinzi na kila aina ya uovu hawatapata mlango wa kuingia katika ufalme wa mbinguni. Ndio maana Yesu akasema ya kwamba njoni kwangu, kwa sababu mimi nina uwezo wa kukupumzisha, kwa sababu mimi nina uwezo wa kukuingiza katika raha ya milele. Anasema kwamba mimi ni njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia yangu mimi. Ni Yesu huyo anaongea. Kwa sababu hiyo, usipomwamini Yesu Kristo hauna nafasi ya kuingia katika uzima wa milele. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Ndio maana alijitoa mwenyewe akawa sadaka fidia, akajitolea ili kwamba wewe na mimi tupate kuokolewa, tutoke katika shida, tutoke katika kuzama, tuinuliwe. Amen.
Amen.
Biblia inasema kwamba kuna watu ambao wana masikio ya kusikia lakini hawasikii, wana macho ya kuona lakini hawaoni. Amen. Shetani ametufumba macho, ametuweka tusiweze kutambua, lakini jua kwamba muda tunaobaki nao kuishi hapa duniani ni mfupi sana. Muda ambao tunabaki nao ni mfupi sana. Kwa vitendo na alama tunavyoviona vinamaanisha kwamba Yesu Kristo yu karibu, na yeye atachukua kanisa lililotakaswa kwa damu ya Yesu Kristo. Atachukua wale waliomwamini, wale waliomkubali.
Wale waliokubali kutembea kulingana na njia zake, hao ndio watakwenda kunyakuliwa wakati wa baragumu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo nimekutangazia kwamba ufunguke macho. Wewe ambaye ni kiziwi, funguka masikio yako yasikie. Wewe ambaye ni bubu, funguka kinywa chako anza kuongea. Na utakayoyaongea, ongea maneno ya neema, sikia maneno ya neema, zungumza maneno ya neema, na wokovu uwe ndani mwako, wokovu uwe ndani mwangu. Tujue ya kwamba siku ambazo zinabaki Yesu yu karibu, na hatachukua kanisa ambalo liko na madoadoa, hatachukua wale wako na madosari, atachukua wale ambao waliokubali ndani na nje, waliomkubali Yesu Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wale ambao walitoka katika vifungo, wale ambao walitoka katika gereza. Dunia hii inaenda kutudanganya, dunia hii inatufumba macho, lakini walio na macho ya roho wanajua na kuelewa kwamba Yesu yu karibu ya kurudi. Ndio maana nakwambia kwamba ukubali wokovu wa Mungu leo, ukubali kufunguliwa leo katika kila hali yoyote ambayo inakufunga, ambao ukijipiga konde moyoni mwako ukajua kwamba Yesu akija leo labda sitapata mlango wa kumuona. Kwa hiyo una mlango na una nafasi ya kuwasogelea watumishi wa Mungu na kuambia hiki na hiki, na ukaomba rehema za Mungu, naye atakurehemu na atakuponya roho na nafsi yako, na siku moja utarithi na yeye milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Hizi ni habari za kufunguliwa kwako, ni habari ya kufunguliwa kwa kila mmoja, kwa kina baba, kwa kina mama, kwa vijana, wavulana na wasichana, marafiki zetu, ndugu zetu, kwa kila hali, kila lugha. Mungu ana haja na wewe. Yesu ana haja na wewe. Huu sio muda wa kuzubaa tena. Licha tuishi miaka 100, licha uishi miaka 10, kwa muda wote ule utakaoishi, Mungu ndiye anajua siri ya maisha yako. Lakini kwa kutembea kwako, kwa kukaa kwako, katika hali yako, tambua ya kwamba Yesu yu karibu ya kurudi. Na Biblia inasema kwamba dunia hii itakunjwa kama karatasi, wala maovu yako ambayo unayatenda, dhambi zako ambazo unazozitenda hazitapata nafasi ya kukuokoa siku hiyo. Bwana tuhurumie sana. Tunajua kwamba Mungu ana haja na wewe. Yesu Kristo ana haja na wewe. Kama vile alituma wale wanafunzi wake akawaambia, kila atakayewauliza semeni tu Bwana ana haja nao. Bwana anahitaji hao punda. Na mimi nakwambia kwamba Yesu ana haja na wewe. Usikae kitako, mtafute Yesu wako. Nisikae kitako, nimtafute Yesu wangu. Bwana ana haja na wewe. Bwana ana haja na wewe. Bwana haja na mimi. Bwana ana haja na kila mmoja. Mradi ni kwamba tufungue mioyo yetu na tumkaribishe na tukubali kuokolewa naye. Bwana tubariki sana na tuwezeshe ili tupate kufunguka, tutoke katika kamba za giza, tutoke katika gereza la shetani. Yesu ana haja na wewe. Bwana tubariki kwa muda huu. Amen.
Amen.